Daminanti Masumbuko mwenye umri wa miaka 13, mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi Mbabani kata ya Mtakuja katika halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita, amefariki dunia wakati akijaribu kuogelea kwenye bwawa la maji lililopo eneo la mtaa wa Mtakuja. Akizungumza kwa masikitiko makubwa, kaka wa marehemu aliyefahamika kwa jina la Ngeleja Masalu, mkazi wa kata ya Mbabani, amesema tukio hilo limetokea wakati yeye alipokuwa ameenda kazini kwake, huku akisema chanzo cha mdogo wake kufariki ni uwepo wa lambo katika eneo hilo ambalo linahatarisha maisha ya watu.
Tukio lilitokea, nilikuwa kazini nafanya kazi kwenye mapulanti. Nilitokaga muda wa saa 7 nyumbani nikaelekea kazini. Baada ya kwenda kazini nikapigiwa simu nyumbani hapo kwamba tukio limetokea huku, mdogo wako ameangukia kisimani. Nikauliza kisima gani? Pale kwenye lambo liliyechimbwa na serikali. Basi kwa hapo nikaona nije, ilikuwa saa 11 sasa, maana ilikuwa majira ya jioni jioni hapo. Nikaja nyumbani kweli, nikakuta kweli wamekuja wazima moto, walipiga mwano hapo nyumbani na kuna nili, wakaja huku, tulikuja sisi tukamkosa, baadaye wakaja watu tukapiga mwano sasa, wakaja kama wasaidizi sasa, wananzengo wakaja kusaidia hapo. Baada ya hapo akajitokeza jamaa akamtoa huyo mdogo wangu majini. Alikuwa amezoea kuna nili, alikuwa anaishi kisiwani kule, anaitwa Mtabika, anaishi mtaa wa Uhegule. Basi kwa hapo sasa akaja tukanania, walipomtoa ikaja zimamoto ikampeleka. Basi kwa hapo mimi naomba serikali bora walifukia hili lambo lisiwe lina nani lina na maana itatokea tu tena nyingine, maana hata kwa hivyo, maana hapa tulipo watoto huwa wazazi wanaendaga kazini, naweza kuta mtoto hata amekuja kuchota maji baadaye kananili ikawa tena mambo mengine yakajitokeza. Kwa hiyo serikali mimi naiomba watusaidie ili shimo lifukiwe lisiadhibu tena mtu mwingine. Naona mimi nachoomba hicho hicho, maana na mimi huyo alifariki ni dadangu kabisa, yani dadangu kabisa, ni mdogo wangu, alikuwa anasoma darasa la 7 na miaka 13 hivi. Kwa kweli aisee, serikali naiomba sana watusaidie, waje walifukie hili shimo, litatumaliza hili shimo, litamaliza watoto. Na pia kila siku watoto wanachota hapa hapa maji ya kuoga, ya kuoshea vyombo. Aisee, serikali naiomba sana.
Baadaye akajitokeza kama mkono kamoja, mwenzangu akajitupiamo jirani, akaenda kumkamata akamchenga. Alipomchenga na yeye akatweyamo. Alipotweyamo tukawa tumesubiria sasa. Familia yangu ikasema hili limekuwa tatizo kubwa. Akaanza kupika mwana mama mji, akapika mwana huo mwana, watu wakasereleka kuja kuangalia tukio hili lililotutokea, na kwa kweli tulianza kusikitika kwa kweli. Kilichoendelea yani wana kijiji wale wa mwano waliingia kuanza kuogelea kutafuta yule mwili wa marehemu. Ule mwili wa marehemu walitafuta sana, tuseme kama nusu saa wanamtafuta ule mwili wa marehemu. Dakika chache akaja baba mmoja wa huku Hekule, anaitwa nani? Anaitwa
Mtabika.
Mtabika. Huyo Mtabika bahati nzuri akaingilia pale karibu na yeye alipotoa yule mtoto. Alipoingiamo na kweli akaenda kubahatisha akamuona. Na mwana ulikuwa umejaa kweli. Tukawa tumefaulu hilo zoezi kwa huyo binti aliyekuwa ametwea kwenye lambo.
Nilikuwa pale nyumbani nikawa nimepigiwa simu kwamba kuna tukio huku, kuna mtoto amedumbukia maji kwenye bwawa ambalo lilikuwa likichimbwa moram, na ile moram ilikuwa inatengeneza barabara la kwenda Mpomvu kwenda Kasenyi. Shimo hilo limechimbwa likiwa na takriban ya miaka kama 7, lakini maji inategemeana na mwaka huu, maji yamezidi na kuelekea watoto kwa wanaenda kufuria pale na kusababisha mtoto akadumbukia kwenye maji hayo na kupoteza uhai wake.
Jitihada zilizofanyika wananzengo niliwakuta wapo wengi wanajitahidi kuokoa, lakini hawakufanikisha ili kumuokoa mtoto huyo, na bahati nzuri akawa amekufa. Na baada ya kuzamia humo wakamtoa, tukawa tumemcheki, kumbe ameshakufa. Basi muda punde wakawa wamekuja jeshi la zimamoto, likaja likatusaidia saidia hapo, na wakawa wamemchukua wakampeleka kwenye hospitali ili kwa uchunguzi zaidi.
Tulipata taarifa majira ya saa 10 ilikuwa na dakika 36 kwenye kata ya Mtakuja, mtaa Mbabani, kuna tukio la maokozi. Jeshi la zimamoto na uokoaji likaelekea eneo hilo na kweli wakabaini kulikuwa na shimo ambalo limechimbwa moram. Ile moram ilisaidia kujenga barabara kwenye mtaa ule. Kwa hiyo kijana alienda kuogelea, umri wake ni miaka 13, anasoma shule ya msingi darasa la 7, na baada ya kumuokoa kumfikisha kwenye taratibu, ikaonekana kwamba amepoteza uhai kwa tukio lile la kuzama kwenye hilo shimo la maji. Kwa hiyo huyo kijana jina lake anaitwa Dominant Masumbuko Kabila Mlongo na umri wake ni miaka 13. Kwa hiyo tunajaribu kuwasihi wazazi na kuwashauri kwamba kipindi cha mvua hichi kinachozidi kuendelea wachukue tahadhari, hasa kwenye haya mashimo ambayo yanajaa maji, wahakikishe watoto hawafiki maeneo hayo. Na tunaendelea kutoa elimu kwenye maeneo yote mkoa wa Geita na wilaya zake ili kuchukua tahadhari kwa kipindi hiki cha mvua. Chanzo chake ni inasemekana ni kuogelea. Kwa hiyo bwawa ina maana kuna watoto wanaogelea. Ina maana kuna maji mengi, kwa wanafika pale wanavua nguo wanakwenda kuoga. Kwa ndio chanzo cha tukio hilo. Lakini tumeshachukua hatua kuwasiliana na wenzetu wenye mamlaka ili ile bwawa ikiwezekana lifukiwe, maanake lisiendelee kuleta madhara kwa watu wengine.